You cannot defend the devil without prayer. You can only win if you pray. Moment Mkristo anapoomba anatikisa ngome za shetani. The moment you pray, you build fire in your life. Unakuwa unatembea mtu wa mbinguni ukiwa duniani. The moment unamkubali Kristo kwenye maisha yako, manake is you walking with heaven. Everywhere you go, heaven is there watching upon you. Mungu akiona mtu ambaye analia kwenye maombi, yale machozi huwa yanakusanywa yanapeleka mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu every prayer warrior is a disaster kwenye ufalme wa shetani. Shetani hawapendi Wakristo wanaoomba. Mkristo yoyote ambaye anaingia kanisani na kutoka hana utofauti na mtu wa mataifa, lakini Mkristo ambaye anaingia ana build faith kupitia maombi, huyo mtu very dangerous. Pray until you become prayer. Fast until you become faster. Kiwango chako cha maombi ndicho ambacho kitadefine namna gani unamshinda yule mwovu adui, sababu target yake ni kuangusha Wakristo wanaoitwa Wakristo.